Mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Mimi ni Kolomboka kama vile mnavyojua, nikiwasalimia katika muda huu, muda wa saa ngapi? Ni saa 7 na miniti 34 ambao kabisa mimi nimewasili katika studio yetu ya Holly Official. Hapa kwenye Holly Official kabisa nimekuja mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Ninakuja kuwapa habari za mchana huu wa leo, nikiwadondoshea dondoshea tu basi kamoja kamoja hapa bwana. Labda utajiuliza kwa nini mambo eh? Na mie sipendake nipane bitu binye bina precision. Mina panaka bitu binye biko na precision byenye mi najua kama kila mtu kumacho yake iko wanaona, kisha mi nafanya uchambuzi. Yaani ni lazima nikupatie vitu vyenye biko na precision tena vyenye biko na maana. Ndio kwa maana naweza kukawa kidogo juu ya kuprepare kuangalia nini gani, kitu gani, mambo gani yenye iko inapitikana duniani, hasa kwetu, hasa hapa kwetu. Ni kitu gani ambayo inaendelea kupitikana hapa kwetu, kwenye Kongo, hapa kwetu Kongo. Hapa nyumbani kitu gani iko inapitikana? Yaani sipendi nikuime, sipendi nikuime ama sipendi. Naona watu wengi wametuandikia katika grupe yetu ya WhatsApp ama familia yetu, na ninaona wengine wananiandikia kwenye WhatsApp wengi sana, kama vile DJ Bianga. Antuka DJ Bianga ameendelea kutuandikia kabisa, tunasema kabisa ni butamu sana. Na wengine wengi wanaendelea kutulomba kwamba wanapenda wawe wanamemba wetu kwenye kikundi chetu ama kwenye familia yetu, kama vile huyu ambaye wanamuita nani huyu, acha nione kwanza anaitwa nani? Anaitwa nani huyu ambaye, aha, huyu ni Simire Heritier, eh? Ariete, ha. Simire Ariete anataka kwamba awe mwanamemba wetu. Yaani nilisema ya kwamba nitakuwa nawapatia gisi watu wanavyotaka. Gisi watu wanavyotaka. Na hapa ameniandikia, amesema ya kwamba niko Bukavu précisément, aha. Ndasema tu Karale, Na sitasema jina yake ya ndani, lakini ananiandikia sema vraiment nafurahishwa sana na débat politique zako. Mungu akutie nguvu kakangu. Antuka na mimi nasema kabisa ndugu yangu, dada yangu, nasema kabisa Mungu akubariki sana kabisa mahali pote unapokuwa. Naona kabisa wengi wanaendelea kutuandikia kama vile DJ. Acha nisikie DJ na anasema nini. Aha, hapa DJ anatupatia neno lake la leo. Okay. DJ yeye anaandika, analeta audio. Aha. Acha kwa tusikie kitu gani DJ anasema hapa ku audio.
Ndio.
Tumpandishe.
Lazima ili kupatia vitu kabisa, umeshakuwa na confirmation, ushakuwa na uhakika ke hii ni kweli, ile ni ya lazima kabisa. Ndio ndugu yangu, kulikuwa kitu kingine nilikuwa napenda nikuongeleshe, nikwambie hii vita yenyewe kunapigana huko ngambo ya kwetu huko Sud Kivu na Nord Kivu, il faut tuone kwanza mbali juu hii vita iko napigana mkiwango ya
Huyu ni DJ ambaye alikuwa anatupatia maoni yake. Ile ni maoni ya DJ. Ile ni maoni ya DJ. Tunaenda tunawapatia kidogo kidogo kwa sababu ya muda wetu bwana, kwa sababu ya muda wetu. Alitaka kutupatia maoni yake, lakini nitakuja kwanza nisome maoni yake, niambie tu DJ Bianga ya kwamba nimemsikia. Si ni vile? Na ni kitu ya maana sana tena sana kabisa kwetu sisi wanamemba. Naona Chiza naye iko hapa kabisa. Chiza Innocent, nimekusalimu kabisa nikisema habari yako bwana. Merci Kayembe na anatusalimia anasema bonjour Kolomboka. Na mimi namwambia bonjour bwana. Si ni vile? Antuka tunaenda kuongelea jili ya nini? Tunaenda kuongea juu ya kitu gani leo? Yaani Tunaenda kuongea juu ya vita yenye iko Kaziba kwa muda huu ambao tuko tunaongea. Tukisoma tunasikia kwamba wametuambia hivi. Wametuambia kwamba depuis asubuhi, hii ni maandishi ambao wazalendo wenyewe peke yao wenyekiti wameniandikia, wameambia Kolomboka, saa hii Kaziba moto iko sana bandugu, vita imefika déjà Mugaba, njo mwenye Mugaba njo mwenye bako na gombania, biko na gombania hapo kwenye banaita Mugaba, njo kwenye biko wanagombania hapa ngambo za Kaziba. Donc ni kusema Kaziba kunaendelea kuwa repli ya guerre, masasi iko ya mingi depuis asubuhi. Ni kusema Kaziba kabisa, mon cher, vita iko matata na trois jeep inapanda kabisa kwenda kuangalia gisi gani banaweza kufanya awa wagaidi kabisa wanaendelea kujimwanga kule sana, lakini tunaamini kama wazalendo wa ndugu zetu wako pamoja nasi bila shaka kabisa, na ninaamini ya kwamba kabisa wataendelea kupiga shenzi kiasi kikubwa tena sana kabisa. Yaani nikwambie tu kama mambo iko matata kabisa huku ngambo za Kaziba kabisa, wanaendelea kufanya kabisa kazi hapa mahali banaita na mawa njo kwenye biko wanapigania. Yaani ni kusema ya kwamba tunapasha kuwa vigilant, watoto wa mama, na tuendelee kuombea wale wazalendo wenzetu ambao wanakuwa katika mapambano huko kabisa, na tuendelee kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea kufanyika kwetu katika siku kama na hii. Wazalendo, tunaendelea kuwaambia Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi katika uwanja huu wa mapambano, maana vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Muendelee kumwamini Mungu na muendelee kupigania haki yenu. Haki yenu kabisa inahitajika kupiganiwa, na tunaamini ya kwamba hakuna kenye kinashinda Mungu wakati yote ambayo watoto wa Mungu wanaendelea kuwa pamoja nasi. Tunaona kabisa ewa ni mapambano ilikuwa ni mazito tangu asubuhi, yaani tangu asubuhi inaonekana ya kwamba kuna mapambano ambayo iko inaonekana ngambo huko huko za Kaziba. Yaani ni kusema ya kwamba tangu jana, tangu juzi kwanza, hii ngambo ya Nyangezi kabisa mapambano hayo ni mengi sana, mapambano ni mengi huku ngambo ya Nyangezi. Lakini kwa sasa hivi inaonekana kwamba wamewasha tena moto ngambo za Kaziba. Kwa nini huyu adui amerudi kuwasha moto Kaziba? Na alipita wapi kusudi hii moto ya Kaziba iendelee kuwa moto kwa kweli? Inaonekana kabisa ya kwamba alidévier. Hii ni ile wanaita kudéborder rail, kudéborder barabara. Yaani kuna wakati anadéborder, anapita mahali pengine. Naona watu wengi wametuandikia kama vile Asia Mike anatuandikia, anasema hivi: vraiment Mungu wa mbinguni aendelee kusaidia na kuzidishia wazalendo wetu nguvu, na awa wa FARDC wasaliti wateketeye kabisa. Mungu simama upiganie taifa la Kongo. Oh mon Dieu, mon roi. Message nzuri sana kabisa, ambayo kabisa naendelea kutuandikia. Nilimwambia kama inabidi tunakuwa tunasoma message yote mnatuandikia, ikiwa kwenye WhatsApp ama ikiwa kwenye channel yetu ya YouTube kabisa. Na hapa ni kweli kabisa, inabidi tunaendelea kuwapatia moja kwa moja, hasa wale ambao wanakuwa katika familia yetu. Maono na mawazo yao ni lazima tuwe tunaitia, ili kwamba tutakuwa tunaangalia maono na mawazo ya mzuri tunatia, ili kwamba watu wote wasikie gisi Wakongomani wanataka na vile venye Wakongomani banapenda bafikie, byote tutakuwa tunavitia pale hadharani. Hakuna vitu vya kuficha ficha. Tufiche nini? Utakuwa mwinchi yako noko tena unajificha huko kwako noko unajificha bwana, haiko mzuri. Yaani ni lazima vitu yote yenye tunataka tuvitie pale kusahani, tuvitie pale kusahani, eh? Yaani acha nikwambie tu kama Kolomboka mwenyekiti mwenyewe ni sherti akupatie kitu ambacho kinachohitajika. Kuna yule ambaye ananiandikia, aha, naye ni nani? World anasema nini? Anasema seme Tshilombo doit démissionner. Huyu prezida wa kichwa sawa nguru. Hapana, hii kabisa hii siwezi nikaitamka mimi sababu prezida ni prezida tu, gisi iko na njo vile iko, lakini basi tutaendelea kuvumilia. Unaona FARDC iko inatuma adui anaingia katika mahali ambapo asingeliingia. Maana FARDC siyue munataka nini? Basi mutuambie venye nyie munataka, mutuambie venye nyie munataka kusudi hii kitu isiendelee kuonekana kabisa, sababu inaonekana kwamba kuna vitu vyenye nyie munataka, lakini ampendi kuvipatia population. Je ne sais pas pourquoi et comment FARDC ikiingia tu mahali ambapo wanajeshi wako wazalendo ambao walikamata, ni sherti adui naye afike pale. Kwa nini? Kwa nini? Eske ni franga njo problème? Ni njala njo muko nayo? Ni kutokupenda nchi? Mi siyaelewa, siyaelewa vraiment, siyaelewa kabisa. FARDC munataka nini, eh? Munataka nini vraiment? Mutuambie basi vyenye nyie munataka, lakini musiujishe nchi mpaka hapa. Unaona batu banaanza kuwa dégoûtés na kisoda kya FARDC. Bazalendo banajikaza, banapigana gisi yoyote ile. Ah. Ay, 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 ay. Ah, bwana, inaleta huzuni sana kuona mtu mwenye angelipigania nchi, mtu mwenye angipigania nchi na njo mwenye iko anapiga nchi tena bwana. Hii tu njo kitu kenye tunasumbua na tunasumbuliwa nakyo kabisa. Kuna mtu ambaye anatuandikia, sitasema jina yake, anasema hivi: M23 iko déjà Mwingamba, anataka aende Luhwinja, wazalendo awana tena mamunitions, kuko wazalendo wenye wanapita kwetu wanaenda kuomba renfort kwa Foka Mike tulikuwa nao. Mungu wangu, Mungu wangu, patia bazalendo basi hii nafasi, eh? Mungu wangu, patia bazalendo iyi munition. Vraiment tunataka Mungu akupatie munition mzalendo kabisa. Shie tunajiuliza juu ya nini FARDC ikikuwa fasi inaujisha nafasi ambapo watoto wa wazalendo wamewapatia. Hii kitu tuko tunajiuliza hii kitu mpaka tunakosa cha kufanya kabisa, eh? Na hapa inakuwa ni ngumu kuelewa. Hii madébordements yote yenye uko naona mara nyingi iko inatokea ku FARDC. FARDC ndio iko napana plan ya débordement na iko tena kule ngambo ya wazalendo. Sasa hatujue kama tubague FARDC ama tubague wazalendo. Saa yenye tunasema hivi, munasema seme oh, ba journaliste biko banasema mbaya, oh, ba journaliste abapendi FARDC, banataka kuchonganisha batu. Shi hatuna droit ya kuchonganisha mutu. FARDC ni njo kisoda tuko nacho, njo kietu ambacho tuko nacho, lakini akifanye surtout huku mu Sud Kivu hata mu Nord Kivu, akifanye benye shie population tuliituma, atufanye kenye shie tunataka. Asa hapa tutapenda nini? Ama nyie munapenda basi nini? Mutuambie bwana, shie Kolomboka, shie tunapenda hivi, tunapenda hivi, mkifanya hivi itakuwa mzuri. Tulisikia kama banaanza wapatia ma $500, tulivitangaza hapa na nyie peke mulionesha kabisa $500 gisi zinaingia mikono yenu, lakini mpaka saa hii mungai munapenda franga ya adui, munaujisha mafasi, bengine banakufia le fasi nyie munapaujisha. Alors tuandikie na weye commentaire yako hapa kwenye commentment yetu ama kwenye WhatsApp yetu, unaweza kutuandikia na sisi tutaisoma tu ama tutaikubali vile vile jinsi unavyo kutuandikia. Leo asubuhi nikwambie kama Nyangezi nani huku ngambo ya Kaziba kunaendelea kuwa masasi mingi sana, na wazalendo wanaendelea kutafutisha adui mahali pote ambapo anapokuwa. Ngambo za Luhwinja kabisa wanaendelea kuangalia jinsi gani mambo inaweza ikawa. Na hapa kabisa selon drone zetu ambazo ziko mahali pote zinaturipotishia kama wazalendo wanaendelea kupiga vita. Na hivi, oh, wina anatuandikia, anatuambia wazalendo wamepewa munition. Okay, merci mingi. Merci, bravo, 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 bravo. Wazalendo, munition zabo zimefika tayari kabisa. Na hapa ametuandikia direct, ametuambia bwana Kolomboka, usiogope tena. Wazalendo munition yabo imefika. Na hapa ni kitu ya mzuri sana kabisa. Mambo iko mzuri sana. Hatujue tufanye nini, hatujue twende wapi, hatujue turuke namuna gani, lakini tunajua kama mambo yote ni safi. Wandugu wapendwa, tunawasalimu sana mahali ambapo Mungu ndio anaweza yote. Mungu anashinda kila kitu. Mungu anaweza kila kitu kwa maisha yetu. Na hapa acha niwasalimie wandugu wapendwa. Acha nisalimie Evisa ya Moïse. Evisa ya Moïse, mina kusalimia. Moïse Sat, South Africa, mina kusalimia sana kabisa. Elisha Bazili, nimekusalimia sana. Na Emanueli, nimekusalimia kabisa. Mirindi Oscar, nimekusalimia sana kabisa. Nyote nimewasalimia bwana, eh? Nimewasalimia kabisa. Asia Mike, nimekusalimia kabisa. Wandugu zetu wote mahali ambapo mnapokuwa, tunaendelea kuwasalimia. Ushindi ni wetu, tutapiga vita, maana tunayo imani ya kwamba tutapiga vita. Merci Kayembe, tunaendelea kukusalimia. Mimi ni wako Kolomboka. Ukitaka kabisa kwamba tukufanyie publicity ama publicité hewani, karibu sana kote kwenye unataka kabisa, tutakutia bila shaka, na wewe tu ni kuongea tu na mimi, na baadaye tunaangalia jinsi gani ya kufanya ile publicité yako. Hajua, tunakusalimia. Aline, tunakusalimia. Amani, tunakusalimia. Amuri, tunakusalimia. Ani, tunakusalimia. Nyote tunaendelea kuwasalimia kabisa mahali pote mnapokuwa. Ndugu zangu wapendwa, mutuambie munataka nini ama munasikia nini, mutuandikie kwenye commentaire yetu, na mukitaka kwamba tufikie kile ambacho ama tuhojiane kwenye WhatsApp, munaweza kuponda pale kwenye banaandika tu wanasema Holly Official chini ya titre pale, unapata numéro yetu ya WhatsApp, na hapo unaweza kutuandikia anytime, tutakujibia, tutakujibia kabisa, tena vizuri sana, tunajibu kwa wakati. Yaani nikwambie, na ukitaka kutuongelesha kwa sauti, utatuita tu kwa WhatsApp na utatuongelesha kwa sauti bila shaka. Sisi kabisa tuko pale pale, watoto wa familia wanajua kama mimi niko direct, direct kabisa, ninawapatia mambo. Na hivi kabisa nitakuwa ninawapatia kama vile tunavyosikia. Si ni vile ndugu zangu? Nawazia ni vile nyote kabisa. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi katika mambo yote. Kila mtu kwa mawazo yake, ni sherti tumpatie kile anachokitaka kabisa. Ewane, naona kabisa wengine wanasema hivi kuhusu ile habari ya ndugu yetu aliyeandika kwamba président huyu kabisa inabidi adémissionner. Na mwingine anasema hivi, président mzuri hivi vraiment vous Congolais. Ndiyo, mimi sijaona kama président ni wa mbaya. Président mimi naona ni wa mzuri na anaendelea kujipigana hako jinsi anavyoweza. Hii vita ilipangwa miaka ya mingi sana na ilikuwa haijaonekana wazi. Sasa hivi ndio tunaanza ona kivimba gisi kiko wazi. Aha.
Anasema hivi kuni huyu kichwa bunga iko na katala sapoti ya WAZALENDO. Nani ule mwenye iko na katala sapoti ya WAZALENDO? President. Bo basi akitaka akatala, lakini sisi tunaamini kama WAZALENDO wanafanya kazi kabisa. FARDC ishasikia wivu, ndio niko naona mimi, niko naona mbiko sasa vile mko kawivu kenye FARDC iko nako. Ni wazo yangu, lakini sisemi kama njo vile. Mimi ni wazo yangu, sababu niko na mimi na droit ya kufanya mawazo yangu. FARDC inaonekana iko na wivu kuhusu